Huyo ni mpata yule.
Chukua sana au sio? Kachukua sana huyo, hata kama akuja tukamuoji dakika 5. Wewe mpate kwanza. Na Mzee Sharifu anakuja kumalizia tu huyo.
Mimi ninaitwa Mwalimu Hatibu Bajabiru, mkazi wa hapa Ruvu. Pia kutokana na hiki jambo au shughuli tunaifanya, mimi ni katibu wao, ni katibu wa ziara hii. Kwanza hii shughuli tumeipokea kwa mikono yote miwili kulingana na wazee walivyotuachia, na sisi tunaendelea nayo kuikuza na kuilinda na kuiboresha kwa namna yoyote chini ya kiongozi wetu Bwana Sharifu. Huyu ni mzee wa shughuli, hata kama sio Arifa, tunaye Arifa, lakini yeye ni kiongozi kama mwenyekiti wa shughuli hii. Kwa hivyo malengo ya baadaye kwa kifupi kwamba tunakusudia iwe bora zaidi kupita hapa tulipo, na tayari tulijiwekea, kwa sababu hii shughuli ilikuwa haina wafadhili, lakini kwa muhula huu mwaka huu tumetarajia kuwa na wafadhili ambao kila mmoja atachangia 100,000 katika wafadhili 10. Ina maana kwamba tayari shughuli yetu itakuwa na milioni 1, vingine vitakuja baadaye kulingana na michango tulivyojiwekea. Kwa hivyo hii shughuli haina shida, tuko sawa sawa na tunaishukuru, na bado tunawashukuru wazee wetu waasisi wa hili jambo. Tunawashukuru kwa njia zote, kwa sababu kama si wao sisi hatungeyakuta, na wala Ruvu hii haingetambulika na yoyote. Lakini Ruvu inatambulika kwa sababu ya waasisi walioanza, na sisi tumeipokea na tunaendelea kuikuza kwa namna zote ili mradi tuendelee nayo. Na ninashukuru kwamba muungano wetu wa kijiji hiki, vijana, wazee, watoto, tuko pamoja kwenye msimamo wa jambo hili, ulikubali kwa dhati kabisa. Mimi nasema haina shida, haina shida na hatuna wasiwasi kwenye hili. Kama itatokea lolote kuonekana itakufa, hiyo ni mipangilio ya Mungu, lakini sisi kama sisi Kuanzia sisi tuliokuwa hai na pale tutapokwenda kwa kufa, wale vijana wanaoendelea nao kufundishana nao, nadhani hii shughuli bado itakuwa ina ubora na itaendelea vizuri. Mimi nadhani kwa hayo yatoshe.
Bismillah.
Bismillah. Mimi naitwa Said Mohamed bin Said Ali. Mimi ni mtoto wa Said Ali bin Said Mohamed. Huyu Said Ali bin Said Mohamed ni mwanzilishi wa shughuli hii. Hao waanzilishi walikuwa watu watano. Kiongozi wao alikuwa Sheikh Mikidadi bin Nasoro, pia alikuwepo Kaisi Abdalla Kipukuswa, baba yangu mimi Said Ali, Mzee Mchimbanga na Mzee Bwana Alifaki. Mimi sielewi historia ya mwanzoni kabisa, lakini nilipoikuta mimi zaidi ya miaka 25 au miaka 30 kwa sasa. Kwa hiyo tumeikuta shughuli ikiwa chini ya kiongozi wa Sheikh Mikidadi bin Nasoro. Baadaye Sheikh Mikidadi bin Nasoro alifariki, nafasi ikashikwa na Mohamed Mshamu bin Simba, kwa jina lingine alikuwa anaitwa Sheikh Halfa Vichenga. Kwa hiyo alipofariki Mzee Vichenga, tukamteua mtoto wake Selemani Mohamed Vichenga ambaye tunaye mpaka leo hii. Shughuli tuliikuta ikiwa na kitendea kazi au mtaji wa ng'ombe watano ambao walinunua wazee kwa ajili ya shughuli hii, na mpaka ninapozungumza hapa leo mimi tuna ng'ombe 16 na kila mwaka tunachinja ng'ombe mmoja kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo nashukuru kwanza kamati yangu, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa ziara hii, na kamati yangu inakwenda vizuri. Pia tunashirikiana na watu wa sehemu mbalimbali ambao wanakuja hapa kwa ajili ya shughuli hii. Nadhani hata mwandishi alikuwepo hivi leo na ameona watu wametoka sehemu mbalimbali, Mtwara, watu wametoka na Makongoro, Kilwa, watu sehemu nyingi tu ambayo walikuwepo. Kwa hiyo tunasema shughuli ni nzuri na inaendelea vizuri. Kwa hiyo basi sisi kama kamati, mimi binafsi kama mwenyekiti, nasema shughuli yetu bado haijayumba, inakwenda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunashirikiana na watu wa aina mbalimbali kutoka kutusaidia katika misaada mbalimbali, na sisi wenyewe tunachanga michango kwa ajili ya kuendesha hii shughuli.